Rais wa Marekani Donald Trump ameeleza kutoridhishwa kwake na Rais wa Urusi Vladimir Putin, akisema licha ya kuwa amevunjika moyo naye, bado anaendelea kushikilia matumaini yake ya kufikia makubaliano. Trump ametoa kauli hiyo baada ya kutangaza hatua mpya ya Marekani kupeleka silaha nchini Ukraine na kutoa onyo la kuwekea Urusi vikwazo vikubwa vya kiuchumi iwapo haitasitisha vita hivyo ndani ya siku 50. Katika mahojiano aliyofanya katika ikulu ya White House, Trump ameonyesha makubaliano ya mtazamo kuhusu jumuiya ya kujihami ya NATO, akibainisha kuwa sasa anaunga mkono dhana ya ulinzi wa pamoja na wanachama wa umoja huo. Hili linaashiria mabadiliko makubwa kutokana na kauli zake za awali ambapo alikuwa akiikosoa NATO kwa kuiona kama chombo kisicho cha muhimu. Mazungumzo hayo ya simu kati ya Trump na BBC yalifanyika kwa dakika 20 kufuatia mazungumzo ya awali yanayolenga kupanga mahojiano maalum ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu tukio la kujaribu kuuawa kwa rais huyo liweze kutokea huko Pennsylvania katika nchi ya Marekani. Licha ya tukio hilo, Trump amesisitiza kuwa hafikirii sana kuhusu athari zake na binafsi anaendelea na majukumu yake ya uongozi kama kawaida. Katika mazungumzo hayo, Trump alifafanua kuwa amewahi kuona dalili ya uwezekano wa kufikia makubaliano ya kumaliza vita ya Ukraine mara kadhaa, lakini kila juhudi zilionekana kugonga mwamba. Ameeleza kuwa licha ya juhudi hizo, Urusi mara nyingi imekuwa ikiendelea na mashambulizi yake dhidi ya Ukraine, hali inayoendelea kusababisha vifo vya raia wengi nchini humo. Kwa upande wa Urusi, Rais Putin ameendelea kushikilia msimamo wake kuwa chanzo cha vita hiyo ni vitisho vya kiusalama kutoka kwa Ukraine, NATO na mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, mashambulizi ya Urusi yamezidi kushika kasi katika vipindi vya hivi karibuni, huku ikielezwa kuwa idadi ya vifo vya raia wa Ukraine imefikia viwango vya juu zaidi tangu kuanza kwa vita hiyo mnamo mwaka 2022.